Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa habibana al-amin al-amin Muhammad. Rabbi salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa mara nyingine, najua Changwalo unaniangalia sana leo, sina aya, maanake kila tukikutana huyu bana huwa anamtolea aya mbili tatu, basi ananiona mimi shekhe. Jamani, mimi sio shekhe, mimi ni mpenzi tu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, awali nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na niwashukuru ndugu zangu hawa kwa kunialika katika maulidi hii. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja katika maulidi hii, mahali ambapo ni patakatifu, mahali ambapo Subhanahu wa Ta'ala anatajwa kwa wingi sana, mahali ambapo mtume wetu kipenzi chetu mkubwa wa daraja anatajwa kwa wingi sana, ni mahali patakatifu. Hivyo waliona isingekuwa busara hizi thawabu ambazo zipo nikazikosa. Hivyo umefanya jambo jema ndugu zangu kunialika, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tukiwa hai mwakani, msiache kunialika, na safari hizo mniambie mapema sana nijitayarishe na niingize miguu yangu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi kuwa Waislamu. Hii ni fadhila kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Si kila mtu anapata fadhila hii. Kuwa Muislamu na kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, kuna mengi sana tunayo ya faidi. Yawezekana mtu anaweza akajipima kwa kipato, labda kwa vyeo, kwa sababu hayo ndio mambo ya kibinadamu, akafikiri kwamba mwingine anaweza kwambia mimi naswali sana hata lakini hata kazi sipati, naswali sana si hivi. Tusijipime hivyo. Hapa tujue tuko kwenye barabara tunapita, safari hiyo ya mwisho. Kama ni mechi, hii ni mechi ya kwanza tu. Inawezekana mechi ya kwanza tumetoka draw, vumbi mechi ya pili hiyo inayokuja. Mechi ya pili ni siku utakayokwenda kukutana na Mola wako. Hiyo ndio mechi muhimu sana. Sasa hivi hata refa akitupendelea, penalti zikikataliwa, si na nini, yani hii yote hii ni drama. Tawala, unanisikia? Hii ni drama. Vumbi ni siku tutakapokwenda kukutana na Mola wetu. Tunakutanaje na Mola wetu ndio jambo zito, na ndipo Uislamu na faida yake unapokuja. Sisi tumebahatika kuikuta dini imeshasimama. Kuna watu wamepoteza maisha yao kwa ajili ya kusimamisha dini hii, lakini leo utashangaa miongoni mwetu Waislamu, astaghfirullah, watu wamejigeuza, wengine ni miungu, wanamjua huyu kafiri, huyu sio Muislamu. Jambo hilo kaachiwa mwenyewe tu anayejua, kwa sababu ndio anayesoma ibada zetu na kuzikubali. Sidhani, mimi sio shekhe, lakini siamini kama kuna mtu amepewa powers au nguvu ya kumtambua huyu anakwenda peponi, huyu anakwenda motoni. Hayo mambo tunamwachia Mwenyezi Mungu. Kitu chetu kikubwa ni kuishika kamba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Uislamu. Na hapa pananipelekea niwaombe ndugu zangu, dini hii tumeipokea kutoka kwa wazazi wetu na mashehe wetu, si ndio jamani? Tumejaa hapa ni kwa sababu mashehe wanafanya kazi zao, mashehe wanawafundisha watoto wetu.
Hali hiyo sisi wazazi hatuna budi kutambua kwamba ili wewe uweze kutekeleza wajibu wako kama Muislamu, mpeleke mtoto madrasa, mtoto akasome. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi tukamwabudu kwa kubahatisha. Hatufanyi betting katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana utaratibu wake wa kuabudiwa. Dini yetu ina utaratibu wake wa mambo yale yanayoswihi, mambo yanayokatazwa. Kitu gani ni ibada, kitu gani kisimamishe, kitu gani kiepuke, kitu gani usikifanye, kitu gani kifanye sana. Hayo huwezi kuyapata hivi hivi kama hujafika kwenye mlango wa madrasa. Tuwapelekeni watoto wetu madrasa, kwa sababu wao watakaposoma vizuri wakauelewa Uislamu vizuri, na wao vile vile elimu ile itawafaa. Wapo watakaoifaa ile elimu kwa kupata kipato, wapo watakaoifaa elimu ile katika kuendeleza Uislamu kwa njia moja ama nyingine. Na wewe utakuwa umetimiza wajibu wako kama mzazi Muislamu kuwafundisha mtoto wako apate elimu ya dini. Na hapa lazima tuwaheshimu walimu wetu. Shekhe hapa ndugu yangu kutoka Tanga, mimi bwana Tanga pia ndio kwetu huko bwana. So usiringe peke yako, tuko wengi tunaringa ringa hivyo. Unasikia raha mtu anavyodadavua. Unajua kudadavua, yani anavyoingia na ile frame of reference, ile akili yetu wengine imetupotea. Maanake tukiwa chuoni wanakuambia umeingia chaka. Yaani sisi umetupeleka, wanaoweza kukufahamu ni waliosoma, wenye ilmu. Sasa ile tukiipata sisi tunalia ngoa, wengine tunaona maskini ningekuwa najua na mimi. Ndio hivyo, yameshapita. Hebu sikiliza raha iliyoje. Mwaka 1900 na kitu hivi, kule kwenye msikiti wetu tulikwenda ziara. Tunakuwa na tabia ya watu kwenda kutembelea maeneo matakatifu ili kuhuisha imani yako. Tulikwenda group kama watu 40 hivi na familia. Mimi nilikuwa na mke wangu, wengine walikwenda na watoto wao. Wallahi inafika mahala mtu anaambiwa hapa bwana panasomwa dua fulani, mtoto wa mwenzako miaka 12, miaka 13, wallahi anachukua kitabu anasoma. Wewe yani hizi nini sisi tunaita malaika, sijui mnazihitaji hizi. Yani unapata msisimko mtoto mdogo anavyotiririka kusoma, ni raha. Hivyo tusomeni, tuwe wenye kusikiliza, lakini vile vile tuchangie madrasa zetu. Leo tumesikia shekhe akizungumzia jambo zito, yani hilo jambo ni zito kweli kweli, nitalizungumza mwisho. Hivyo nimesema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi kwa Waislamu. Bwana, ikifika dakika 15 niambie. Maana sisi wanasiasa ukipata hii tena, hasa ikiwa rangi kama hii, ndio akili inakuchangamka kweli kweli. Sikizeni. Mwaka 2015 kulifanyika kama vile kuhesabu watu, census. Sasa duniani huko wakasema mwaka 2015 duniani kulikuwa na Wakristo bilioni 2.7. Waislamu tuko bilioni 1.6. Sasa hivi mwaka 23 tuko bilioni 1.8. Wakafanya projection ikifika mwaka 2050 mpaka 2060 Wakristo watakuwa bilioni 2.7. Watakuwa wamekuwa kidogo. No, nukta tisa, watakuwa wamekuwa kidogo. Waislamu tutakuwa bilioni 2.7. Dini yetu itakuwa imekuwa more than 70%. Na wazungu wanaulizana kwa nini Uislamu unakuwa sana.
Wanasahau ile shehe, kuna sura Mwenyezi Mungu alishaizungumza katika Qur'an, inaitwaje? Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Yaliyosema katika Qur'ani yanatimia. Je, kwani mnataka kigezo gani kujua kwamba hii ni dini ya Mwenyezi Mungu? Hii dini haitakiwi kuchezewa. Pamoja na sisi kwa Waislamu tusiifanyie mzaha. Mwenyezi Mungu aliyasema haya mwaka 1400 na ushei Qur'ani wakati inashushwa. Amesema hii, na leo Waislamu wanazidi. Alafu wazungu bwana walikuwa kwa sababu hawataki kushindwa, wanasema Waislamu wanazaana sana. Lakini ukisoma mbele wanakuambia why do people convert into Islam? Kwa nini watu wanabadilisha dini na kuwa Waislamu? Kumbe sio kuzaa, watu wengi wanaingia katika dini, fi dini llahi afwaja. Sasa kama Mwenyezi Mungu ametujalia kuwemo katika dini ya Uislamu, basi Mwenyezi Mungu atujalie hata nafsi zetu ziwe nyepesi kujitolea kwa ajili ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujitolee kwa ajili ya Muhammad. Na kujitolea si lazima utoe kingi, hata kidogo. Na tumeambiwa sisi hata kidogo tutakikuta kule. Kama wewe ni Muislamu na una itikadi siku ya mwisho, na tumeambiwa tusife ili hali tumekufa tukiwa, maana yake hesabu zetu sisi tutazikuta. Itakuwa raha kiasi gani nikimuona Shangwaro kule katika barabara ambayo tunakwenda kwenye mambo ya raha raha kule peponi na nini, Tarimba basi na mimi niko nyuma huku, au sio? Lakini je, ukimuona mwenzio katika foleni nyingine anakuita na nyuma, akwambia mimi huko siwezi nikakusaidia, huku mimi niko huku. Maana yake ni kwamba miongoni mwetu wapo ambao yawezekana Mwenyezi Mungu akawapa faida yao ya kumpenda Muhammad, faida yao ya kufuata dini, faida yao ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumtukuza Muhammad na kufuata kama Sheikh alivyosema, kumfuata Muhammad. Sasa sote si tuwemo katika gari hilo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwemo katika gari hilo. Na naamini sisi tuliokuja hapa hatukuja basi, tumekuja kwa sababu ya mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna sura nyingine mara nyingi nikienda katika maulid wallahi naziona. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwapeleka mara kwa mara katika maulidi kama haya ili na sisi tuweze tukafaidika. Ndugu zangu, swala la mabondeni naomba nichukue dakika mbili tatu nisemee kidogo. Wakati tumo katika kufikiria kugombea ubunge wa jimbo la Kinondoni, nilifanya hivyo kwa sababu mimi ni mkazi wa jimbo hili. Ukazi wangu kuna mambo yalikuwa yananikera. Naona wenzangu wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, lakini hawashughulikii mambo ya kimsingi. Moja ya jambo ambalo lilikuwa likitesa sana watu ni mafuriko ya bondeni. Nafikiri ndugu zangu mnafahamu watu wamepoteza mali zao, wamepoteza maisha yao, wamepoteza utu wao kwa ajili ya mafuriko yale. Haya mafuriko yanakuja si tu kwa sababu Sheikh kuja Sheikh akae kwanza. Assalamu alaykum. Mafuriko yanakuja kwa sababu njia ya maji watu wamejenga kiholela, zimezibwazibwa. Hivyo maji yakija yanakuja kwa chuki sana, na si lazima mvua zinyeshe Dar es Salaam. Mvua hata zikinyesha huko maji yanakuja, kwa sababu sisi tunakuja tuko baharini, yanakuja kwenye slope, yanakuja makali sana. Hivyo maeneo yote haya hujaa maji. Mimi nikasema moja katika ajenda zangu kubwa sana ni kushughulikia masuala ya mafuriko katika jimbo letu. Jimbo letu 70% linapitiwa na mito. Kuna mto Ng'ombe kama watu wanajua, Kuna mto huu Simbazi, Simbazi unakamata Kigogo, Mzimuni, Magomeni kwa upande wetu, naingia mpaka Hananasifu. Kule Hananasifu kuna mto mmoja unaitwa Ng'ombe, nao ukikasirika Tandale kule Mashaka, Kijitonyama Mashaka, Ndugumbi Mashaka, Magomeni Mashaka. Dawa si kuhamisha watu, dawa ni kuitengeneza mito. Hivyo katika kutengeneza mto ni mpaka daraja la Magomeni, ni package moja. Sasa wakaja wataalamu ili waweze kuangalia mto unatengenezwaje ili kuondoa athari za mafuriko. Hivyo wataalamu walipokuja kuangalia ule mto, wakasema kuna baadhi ya watu itabidi wahame, waondoke. Kwa sababu kama mnakumbuka lugha za kwanza kabisa miaka hiyo iliyopita, watu wa mabondeni wahame. Nafikiri mnaijua hiyo. Watu wa mabondeni wahame, na kuna watu wamehama hawakupata chochote. Wako watu nyumba zao zimevunjika kwa sababu ya mvua, leo hawana cha kuonyesha. Sasa wale watu walipokuja wakazunguka kuangalia kila eneo na ramani yao itakavyokuwa. Kuna wengine hawatavunjiwa, kuna wengine watabidi waondoke. Sasa katika kufanya tathmini, muelewe ndugu zangu, kuna mambo mengine mwakilishi anaangalia sheria zilizopo katika Tanzania. Ardhi lazima upewe na serikali, si mnajua jamani? Ardhi lazima upewe na serikali, ndio wanakupa title deed. Kama hujapewa, maana yake umeitwaa. Kama umeitwaa, ukoje pale? Kuna maswali mengi sana, lakini tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali kulikuwa watu hawatapewa fidia kwenye ardhi zao, ilikuwa haipo hiyo katika huu mradi. Yaani watatathmini nyumba yako, watakulipa kwa mujibu wa ile nyumba iliyoko. Ardhi haipo. Lakini tukasema sio binadamu, huyu mtu ametunza hii eneo, amekaa miaka nenda miaka rudi, serikali imekubali itaweka fidia ya aina fulani kwenye ardhi zile. Lakini zile tathmini zilipofanywa, watu walikuja juu sana wengi, wengine walikubali, wengine walikataa. Nilikuwepo siku tathmini ikitolewa, mimi nikawaambia ndugu zangu wa Kinondoni, kama nafsi yako haijaridhika usikubali kusaini. Nafsi yako ikiridhika, saini. Kwa sababu kila mtu ni la kwake, sio la jumuiya, ni kila mtu na nyumba yake na thamani ya nyumba yake. Hata wengine mimi walikuwa wanasema kwa serikali, wewe Tarimba unafanya watu wasisaini. Nikamwambia kila mtu anajua mali yake ameipata namna gani. Hawa ni wananchi kama sie, lazima tuwasikilize. Serikali ikakubali kuwasikiliza. Kivipi? Wale ambao hawajaridhika wakachukua fomu, wakapewa fomu wasaini kwamba mimi sijaridhika. Walioridhika wakasaini nimeridhika. Na mimi bungeni nikasema, nafikiri si chini ya mara tatu, kuuliza serikali ni lini zitafanywa upya tathmini. Majadiliano yamekwenda, mambo yameiva. Kilichoiva ni nini? Waliokubali kulipwa kwa mujibu wa tathmini iliyofanywa, tarehe zishatolewa, sio ni tarehe ngapi? Katika tarehe hizi 20 20 hizi, mimi ninazo kumbukumbu, lakini haipo kichwani sana. Katika tarehe 20 na ngapi hizi, wanakwenda kule, watajaza fomu, wataonyesha benki akaunti yao iko wapi na kadhalika na kadhalika, fedha zao ziingizwe, waondoke. Wale ambao hawajaridhika wamepewa pia tarehe. Kwa mfano Mzimuni hapa kuna tarehe nafikiri 28 kitu kama hivi, sikumbuki sawa sawa, lakini katika 28 Serikali watu wake watakuja na wewe uwepo pale wakufanyieni tathmini upya. Sasa sijui shekhe, madrasa yetu ilikubali kusaini ama haikusaini? Ingekuwa hujakubali shekhe, waangalie tena upya, lakini kwa sababu ulishasaini basi hayo mambo mengine. Lakini nataka niseme kitu kimoja kwamba lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais. Hili jambo si jambo jepesi. Dola milioni 200 na ushei zinakwenda kuzama hapa pamoja na daraja letu. Of course wale watakaobakiwa ambao hawataondoka, mji huu utabadilika. Yaani huu mji unakwenda kubadilika na wanakwenda kuanza mwaka, nafikiri mwishoni mwa mwaka, kitu kama hivi. Hii kazi ilichelewa kwa sababu ya hizi tathmini, lakini Magomeni inakwenda kubadilika, Kigogo inakwenda kubadilika, Mzimuni inakwenda kubadilika, na hata taswira na mambo haya ya mafuriko yote yanakwenda kufanya nini? Kutuondokea. Hicho ni moja katika vitu ambavyo mimi kama mbunge wenu najivunia navyo, kwamba katika kipindi ambapo mmenichagua nimeweza kufanya jambo kama hilo kubwa ambalo likigusa maisha ya watu. Kwa pamoja tumwombee Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, aendelee kumlinda yeye na familia yake, aendelee kututumikia, kwa sababu Kinondoni katika mambo ambayo yalikuwa yanawatesa watu pamoja na mafuriko, kuna kata nyingine hata shule ilikuwa hakuna za secondary school, hata hospitali zilikuwa hakuna za serikali. Leo hivi tunavyozungumza, mji wetu imebadilika sana, mji umebadilika kabisa. Yote ni kwa sababu rais anatusikiliza. Tuna kila sababu Waislamu kumwombea Mheshimiwa Rais. Hivyo swala lako shekhe, tutaliongea, tutaongea tujue tunaanza wapi tunamalizikia wapi. Haitapendeza kuhama maeneo haya, haitapendeza. Hivyo Waislamu siku tukija kuwaita, kwa sababu ni jambo la khairati, jambo jema, basi hata mtu akileta 50,000 kuleta mifuko kadhaa ya simenti, kama sijui ni fedha kinini, tukubali kuitwa. Na kazi hiyo sisi tutampa Changwalo hapa, tuzungumze, tuone ni jinsi gani tunaweza tukawakutanisha Waislamu, tuingie mlango gani, tutoke mlango gani, ili kuweza kupata fedha za kunusuru madrasa yetu. Na Mwenyezi Mungu atatujalia inshallah, itawezekana, itawezekana. Lakini na sisi Waislamu tuwe na nafsi nyepesi ya kuchangia dini yetu. Yaani katika watu zamani, mimi simsemi mtu vibaya, lakini kila mtu ajiangalie katika nafsi yake. Katika watu wagumu kuchangia ni sisi Waislamu. Kwenda kwenye msikiti wa Ijumaa wakati mkiswali, kiambiwa jamani, tuna shida ya choo, choo kimefanya nini, watu wachange, zikija zikihesabiwa shilingi 20,000, na watu tulikuwa umati mkubwa sana. Tutoe kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kutoa kuna faida. Muda wangu mdogo, lakini ningewaambia kitu ambacho kimenitokea mimi Tarimba, na nimepona mie kwa ajili ya kutoa. Mimi bwana nimeoa kwa ndugu yangu hapa, hebu anasimama, tuna mtoto hivyo hapa, mimi ni kwangu, mtoto wangu mimi kaoa binti yake, tuna mtoto wetu sisi anaitwa Tarimba. Yuko kama mimi hivi, hana ndevu tu. Huku ni kwangu. Hivyo mimi ningependa na mimi nijinasibu kwamba tufanikiwe kufanya jambo linalompendeza Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, nawashukuruni sana kwa kunisikiza. Bahati mbaya sana shekhe amekuja, mimi naondoka. Ningependa sana nikusikize mawaidha yako, mimi yananipa raha sana, lakini nitayapata kwenye YouTube, nitayapata tu. Leo si utasema nini hapa, lakini nitayapata. Inabidi niondoke kwa sababu kesho saa 10 niwe airport. Nimekuja kwa ajili ya maulidi hii leo Jumapili, na jana kulikuwa na shughuli ya kisiasa, ndivyo vilivyonileta mimi, nilikuwa Dodoma huko. Hivyo nimekuja kwa ajili ya jambo zito kama hili, kuitikia wito, shekhe anajua. Basi mniruhusu niweze kwenda angalau nilale masaa matatu hivi nipate kuondoka. So billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.